Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo tarehe 21 tulipata taarifa kutoka vyanzo vyetu vya habari kwamba katika eneo hili unaloliona ambalo linajulikana kama Lead New Futures ambalo linajihusisha na utengenezaji wa aluminium. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupata hizo taarifa tulifika katika eneo hili na kubaini miongoni mwa godauni mojawapo linahifadhi hivi vifaa vilivyotokana na kuharibu miundombinu ya serikali. Godown lenyewe ili baada ya kutoka hapa nafikiri tutalitembelea, ambalo ni hilo hapa. Hilo mbele ya gari pale. Baada ya kufika pale tulifanya upekuzi. Baada ya kufanya upekuzi tukachambua vitu mbalimbali ambavyo unaviona hivi hapa mbele yako na vingine viko kule ambavyo vile havipo sehemu yoyote. Hivi vitu unavyoviona mbele yako kuna vitu vinavyotokana au kopa inayotokana na uharibifu wa miundombinu ya TANESCO, miundombinu ya TTCL, miundombinu ya DAWASCO, miundombinu mbalimbali.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge na mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa. Mbele yako naitwa Kasim Omar Yambi. Mimi ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Pwani. Unachokiona mbele yako hapa kama alivyoelezea mtangulizi wangu ni exhibits, yani wanaita vielelezo ambavyo vina nembo tofauti tofauti. Ukiona nembo imeandikwa TN maana yake ni TANESCO. Ukiona imeandikwa TR ni TRC na ukiona imeandikwa TT ni TTCL. Lakini vifaa vilivyoko hapa ni vya DAWASCO. Kimsingi TANESCO nitoe takwimu chache kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba takwimu zinaonyesha uharibifu wa miundombinu ya shirika ulianza mwezi Juni 2023 mpaka Disemba mosi mwaka huu. Kwa ufupi ni kwamba kwa kipindi hicho cha taarifa jumla ya transformer takribani 33 ziliharibiwa. Kuharibiwa kwake kushushwa chini kabisa, wanaondoa ile kopa ya ndani, wanaacha kopo hapo site. Lakini pia tunao tatizo lingine ambalo ni wanakata ule mfumo wa ulinzi wa transformer, kwa maana earthing system, ni waya inatoka juu inashuka mpaka ardhini, wanaharibu na kuondoka nayo. Lakini tumegundua hapa eneo hili la kiwanda cha LN Future kuna shehena kubwa ya nyaya za aluminium ambazo zinasafirisha zinasambaza umeme kwa wateja. Kwa ufupi ni kwamba katika hizo transformer 33, transformer 21 ni eneo la Mkuranga. Hizo nyingine zilizobaki ndio maeneo mengine, wilaya nyingine. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Mkuranga ni eneo hatarishi kwa wizi wa miundombinu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi hicho hicho cha taarifa tumefanya hizo operation na bahati nzuri katika viwanda ambavyo tumekuta raw materials ikiwa pamoja na hiki cha LN Future, vyote viko Mkuranga. Kwa ndio maana tumekuja tukagundua kwamba Mkuranga imekuwa ndio eneo ambalo shirika limepata hasara, na kwa gharama ya uharibifu iliyofanyika ni takribani zaidi ya shilingi milioni 300. Hiyo ni transformer tu, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile shehena nyingine ilikuwa bado watu wa vipimo wanaendelea na taratibu zao. Kwa hesabu kamili itatolewa kwenye taarifa kamili ambayo itaandaliwa baadaye.
Ile transformer ikishashushwa kwa uzito wa transformer moja, tuna transformer zinaanzia na uzito wa kilo 500, tani moja, zinaenda hivyo, zinalingana na ukubwa. Na kuna transformer zile kubwa kabisa ambazo tunasema power transformer. Ile ina uzito wakati mwingine wa tani mpaka 60. Na thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 1 mpaka milioni 3 4. Na huwezi ukaipata hivi, lazima upress order maalum ili uweze kupata. Miundombinu hii ndio wananchi wanategemea kupata umeme. Sasa wakati mwingine shirika linalaumiwa umeme umekatika. Ukienda unakuja ugundua hiyo transformer tayari imeshaibiwa. Wananchi hawana umeme. Inabidi utafute rasilimali nyingine kureplace tena pale. Gharama kuplace mpaka uje uipate. Hizi transformer wanachofuata ni ule uzito. Unakuta hizi scraps nyingi wanapima kwa uzito. Kwa mtu akipata ule uzito anaona anapata biashara zaidi. Na bei sokoni sasa hivi kilo moja ya hizi kopa imeshatoka kwenye 10,000 imekwenda mpaka 30,000. Na ukivuka nje ya mpaka kidogo unakuta kilo moja ni shilingi 120,000. Kwa ni biashara isiyo huwezi ukaiona hivyo, lakini ina impact kubwa sana katika miundombinu. Na sasa unakuta serikali inawekeza sana, lakini uharibifu unakuwa matokeo yake ni namna hii. Kuna aluminium hizo ambazo tulikuwa tunaona kwamba kuna godown ziko kule mbili. Kama utapata muda utaweza kwenda kuziona.
Kuna waya ambazo zinapelekea umeme wananchi, wanachukua hizo, matokeo yake wanakuja kuyeyusha na kuzalisha hizi. Na sasa hizi biashara kutokana na uhalisia wa kopa sasa hivi kuhitajika kwa wingi, imekuwa ni kama marketable, imekuwa black market imekuwa kubwa zaidi kiasi kwamba hizi unakuta ndio hizo zimesuka zile transformer, wao wanachukua hizo na matokeo yake ndio kama hivi. Kwa hivyo vielezo hivi vinajaribu kuonyesha hapa tu tunazo tani 75 zilizoweza kuchambuliwa, na hiyo ukija kuchambua ile kule inakuchukua hata miezi 2 hujaweza kumaliza. Kwa kidogo hii imejaribu kuonyesha tafsira wapi, na kwa uhalisia wa sasa tangu huyu operation hii imefanikiwa kuwakamata hawa, hakuna hata transformer moja au waya moja imekatwa mpaka sasa hivi.
Tumekuja kuangalia vifaa vya miundombinu ambavyo vimepatikana kwenye kiwanda hiki. Kimsingi ni kwamba tunafahamu serikali imeunda kikosi kazi kwa ngazi ya taifa kinachofuatilia uharibifu ya miundombinu ya nchi kwa maana ya vifaa vya shirika la umeme Tanzania TANESCO, shirika la reli TRC, lakini utaona tumeona hapa pia kuna DAWASA, wenzetu wa maji na TTCL, vifaa vimekamatwa taasisi mbalimbali. Lakini tuliangalia kwenye ngazi ya mkoa tukasema tunaona bado kuna haja ya kuongeza nguvu tuweze kuhakikisha tatizo hili ambalo limekuwa likiongezeka tunapata suluhu yake na kulikomesha. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha kikosi kazi kwa ngazi ya mkoa kikiwa na wajumbe kutoka taasisi mbalimbali na vyombo vyetu mbalimbali. Sasa wamefanya kazi nzuri, lakini nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru na kuwapongeza, lakini niwapongeze wananchi pia kwa sababu kazi hii ambayo mnaona imefanyika ni pamoja na kupata taarifa fiche au kutoka kwa hawa wenzetu wanasema whistleblowers. Sasa kutokana na taarifa ambazo kikosi kazi chetu ngazi ya mkoa kimezipata, kwa sababu kimeshapata mafanikio sehemu nyingi, sasa wamepata taarifa na tumekuja hapa tumesomewa, mmeona wamenisomea taarifa hapa ya vifaa vilivyokutwa hapa, na hivi ni baadhi tu, bado viko vingine kwenye magodauni ambapo tunaona serikali imewekeza fedha nyingi, lakini kuna wenzetu kwa tamaa yao wanahujumu maendeleo ya wananchi, wanahujumu uchumi wa nchi, na kwa kiwango ambacho tunaona sasa si kuhujumu tu, Watanzania wenzetu ambao wanashiriki katika kufanya mambo haya wanatusaliti, ni wasaliti wa sisi wenzao, ni wasaliti wa maendeleo ya wananchi, lakini ni wasaliti wa uchumi wetu. Na inatutia shaka kwamba hii ni nguvu ya ndani tu au kuna ziada ya hili tunaloliona. Sisi kama serikali tunasema tunalifuatilia kwa kina, tuendelee kuona swala hili linakomeshwa, kwa sababu tunapoharibu miundombinu ya umeme kwa kweli unachukua kopa, wananchi wanakosa huduma ya umeme, lakini viwanda vyetu pia vinakosa umeme. Na mimi niseme tuendelee kumuunga nguvu Mheshimiwa Rais wetu, anafanya kazi kubwa, lakini kwa wale wachache ambao wanahujumu, mimi niwaambie hatutavumilia, tutaendelea kufuatilia, na sisi tunasema tumejipangia hadidu rejea yetu, niseme kwa lugha ya wenzetu wanasema no stone should be left unturned. Tutafuatilia kila dalili tunapoona mpaka tufike mwisho, tujue ni nani amehusika katika hili. Na nitoe rai kwa taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki, kwa maana taasisi za ukamataji, taasisi za uchunguzi, taasisi za kutayarisha mashtaka, mpaka taasisi zinazotoa haki, tuhakikishe tutende haki, lakini tujue tuna maslahi makubwa ya wananchi na maslahi ya nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.